On.
Hey guys, hope mko fiti. Pia mimi niko fiti, niko poa kabisa. Leo niko hapa hivi na si eti nina furaha kabisa. Si eti nina furaha. Cause by the way, niko hapa na niko na mainja penye niko hapa na nasikia uchungu. Naona nimewekwa mainjari huko. Leo sijui ilikuwa ni sijui ni mwewe imenipita ama sijui ni mwewe by the way. Sally leo ndiye amenigwara hivyo. Sally ndiye ameniweka hii makucha like ni kama niseme ni kama amekosa chakula sasa alikuwa hapa ni kama anataka nyama yangu. Anyway guys, watu wengi mnaniambia sijui niepushane sijui na meeting za Levin mara nini na nini, ambapo kitu ya kwanza mimi siwezi epushana na meeting za Levin wakati bado hatujamaliza hizi issue ama hizi issue bado yani kama hazijajisolve. So leo mimi nimekuwa biashara zangu. Kwanza kuanzia asubuhi kitu around saa 4 Sally ameshinda kunitext, ameshinda akinichat, but nilikuwa na ignore chat zake. Saa Levin amenipigia simu kitu around saa 10 akaniambia anataka tumeet na yeye, like kuna kitu yenye anataka tuongee. Nikamuuliza like unataka hiyo kitu tunaongea na nani na nani na nani? Akaniambia ni Sally anataka muongee, sijui ameniambia vitu tu mob tu zenye yani zingine unajua hata sijabeba vitu, najua hata akili yangu hata saizi imeruka. So mimi nikafanya kwenda kufanya nini? Kumeet Levin. Kumeet Levin nikafika pale nikapata na huyu mchawi nani Sally. Kupatana naye hapo hivyo Levin akaniambia like Rams sorry like hivi na hivi na hivi na hivi. Na bado pia akaambia Sally venye amemwambia juu pia tumekataza Levin kumeet na Sally, but Levin hata venye Levin mimi nataka kwa right kumeet na Sally, unaona? So vile tumekuwa hapo Sally anaanza kuniambia sijui mara oh mara nini nini nini. Sasa unajua mimi niko na hasira na Sally by the way cause anataka kuniharibia maisha yangu. Kutoka hapo hivyo mimi akaanza ku Levin akamuuliza kama yeye ndiye ako na gari ya bro, akasema ya yeye ndiye ako na gari ya bro. Sasa mimi kukaa hiyo kitu nikaona like inaniuma uma. Nikaona inaniuma nikashindwa kuvumilia. Like sasa ile time nimemshika like namwambia like tunaenda na yeye kwanza nataka hiyo logbook ya hiyo gari na nini na vifunguo na vitu zenye alichukua. Ndiye amenishika akanigeuza kitoweo. Unaona? Hivyo ndiye amenishika akanigeuza kitoweo. So yaani mwanamke like sijui shida yake ni nini, like kila tukimeet na yeye anataka vita, kila tukimeet na yeye anataka vita. Though watu mmenikataza like but mimi sioni kama anafanya kitu kibaya. Kumeet na yeye na find yani natafuta peace. Na try yani kufind hiyo peace but nashindwa kupata. Time kila naenda kumeet na Sally ndio hiyo. Alimeet na brother yangu akauma masikio. Mimi ndio huyu ameenda na shingo sijui. Ni venye tu iwezi katika. So ametoa tunyama kadhaa. So Sally umenionyesha venye umeniongelesha mbele ya kamera. Sijui hata kama umeona hiyo video yenye Levina amepost. Mimi nitakwambia tu. Saizi jifungie tu. Jifungie. Unaona hiyo makucha yako, makucha yako inaniuma by the way. Hata sijui kama ilikuwa na manasidi kwa makucha ama sijui nini. Inaniuma by the way. So Sally, acha nikwambie kitu kimoja. Tusikutane. Tusikutane. Sasa mimi nikutana na wewe nitakuona like kama mtu mwenye hata hujai hata nitolea suruali. Sikudanganyi. Jue ni umbwa koko tu yani tu yani. Hii ni makucha unaniweka hivi walai mbele ya Mwenyezi Mungu. Okay, sawa. Sawa.